Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tokea ameingia anaweka nguvu kubwa sana kwenye huduma za jamii: afya, elimu, maji, barabara na mengine. Lakini kwa miaka hii miwili na nusu hospitali zetu katika mkoa wa Arusha zimeboreka sana. Wilaya ya Longido, labda wengine hamfahamu, kulikuwa hamna hospitali ya wilaya, imejengwa. Wilaya ya Ngorongoro kulikuwa hakuna hospitali ya wilaya, imejengwa. Wilaya ya Karatu kulikuwa hakuna hospitali ya wilaya, imejengwa, zinatoa huduma zote. Na hata jiji la Arusha walikuwa hawana hospitali ya wilaya, ndio wanajenga sasa kule Njiro. Anatoa kipaumbele kikubwa sana kwa afya, kwa sababu hata kama utapata maendeleo ya aina gani, kama watu wako hawana afya nzuri ya kuamka asubuhi wakajitafutia maisha, wakachangia kwenye maendeleo ya nchi na familia zao, bado mzigo kwa serikali utabaki kuwa mkubwa. Taifa linaweza kuendelea tu kama watu wake wana afya timamu na wanaweza kujishughulisha, wanaweza kushiriki kusimamia familia, familia na kaya zikapata maendeleo, na mwisho wa siku nchi ndio itapata maendeleo. Kliniki hii inaanza leo, itahitimishwa tarehe 9 jioni. Kwa hiyo nitoe hamasa, na kwa sababu kila kitu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kambi hii siku hizi 4, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amegharimia, lakini ameelekeza wote tunaofanya hizi kliniki hivyo vitolewe bila malipo. Kwa hiyo sio bure, vimepatikana kwa fedha, lakini kwa siku hizi 4 vitatolewa bila malipo. Kwa idadi ya miwani tuliyokuwa nayo hapa, nimeambiwa watakaogundulika wanahitaji miwani bila malipo, vipimo bila malipo. Tuhamasishe na wenzetu, na tunajua wakina mama hapa mpo wengi. Huu ni moyo wa kimama wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara, imekuwa ni ada kwa hospitali ya mkoa wa rufaa wa Arusha Mount Meru kuendesha kliniki ya madaktari bingwa wa fani mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na maeneo ya jirani. Huduma hizi kama nilivyosema ni za kibingwa na zinaendeshwa na madaktari bingwa ambao wako hospitalini zaidi ya 20 katika fani mbalimbali kama daktari bingwa wa watoto, magonjwa ya wanawake na uzazi, magonjwa ya upasuaji kubwa na mdogo, majeraha ya ajali pamoja na mifupa, vile vile ni njia ya mkojo pamoja na mambo ya tezi dume, lakini magonjwa ya ndani ambayo inaambatana na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari pamoja na shinikizo la damu. Inaendeshwa bure ili kuadhimisha miaka yetu 62 ya uhuru, na tunatoa pongezi kubwa kwa serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya uongozi mahiri wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejidhihirisha au amejipambanua katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Na moja ya matunda ya kazi yake inajionyesha katika kambi hii.
Huduma hii nimeisikia kwenye matangazo ya redio, nikashukuru, nikasema acha nilete mtoto wangu kwa sababu naye ana shida. Nimemleta kweli, tumepokelewa vizuri na wahudumu. Anza hatua ya kwanza hadi sasa hivi nimefikia hatua ni ya dawa. Na wakwangu kama mtoto wangu nilimleta mwaka jana, nikaambiwa anatakiwa kufanyia operation, ana shida ya nyama za pua. Sasa mwaka jana nikaambiwa nitoe hela, sikuwa na hiyo hela. Nikatulia kwa sababu uwezo wangu ni mdogo. Sasa nilivyosikia mwaka huu tena kuna huduma hii, nikasema nije ili niweze kupata huduma.